Rema si jina geni masikioni mwa wengi. Mtu huyu ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria. Alianza kutambulika mnamo mwaka 2019 baada ya kutoa wimbo wake ulioitwa Dumebi, lakini alikuja kutambulika duniani kote baada ya kutoa wimbo wake ulioitwa Calm Down mnamo mwaka 2022. Wimbo huu ulimpatia umaarufu mkubwa sana mwanamuziki huyu, lakini hivi karibuni amekuwa akihusishwa na mambo ya kishetani kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya katika matamasha yake. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya mwanamuziki huyu kutoka kuzaliwa katika familia ya kimaskini mpaka kuwa mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana, tena akiwa na umri mdogo. Lakini pia tutaangalia madai ya mwanamuziki huyu kuwa ameuza nafsi yake kwa shetani ili aweze kupata umaarufu. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Fasta, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Divine Ikubor au Rema kama wengi tunavyomfahamu, alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2000 huko jijini Benin katika jimbo la Edo. Baba yake na mama yake walibarikiwa kupata watoto watano, na inadaiwa kwamba baba yake alifariki mnamo mwaka 2008 wakati Rema akiwa na miaka 8 tu. Katika moja ya mahojiano, Rema aliwahi kusema baada ya baba yake kufariki dunia, familia yao ilipitia maisha magumu sana, kwani baba yao ndiye alikuwa kila kitu katika maisha yao. Hivyo kutokana na ugumu wa maisha, familia yao ilihamia Ghana kwa mwaka mmoja, na aliendelea kwa kusema kuwa kaka yake mkubwa alifariki mnamo mwaka 2015. Mwanamuziki huyu alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya Igile Group of School iliyopo huko Benin, na baada ya kumaliza mnamo mwezi Januari mwaka 2022 alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Lagos nchini Nigeria. Katika mahojiano yake, Rema alidai kwamba aliamua kwenda chuo ili tu aweze kumfurahisha mama yake, kwani alikuwa akitamani sana mtoto wake apate shahada. Lakini alidai kwamba hakufanikiwa kumaliza chuo, kwani ilipofika mwaka 2003 aliamua kuacha chuo baada ya kutokea mgomo wa chama cha walimu huko nchini Nigeria. Na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinadai kwamba mwanamuziki huyu alianza kupenda muziki tangu alipokuwa na umri mdogo, na mara kwa mara alikuwa akitumbuiza kwenye matamasha mbalimbali yaliyokuwa yakifanyika shuleni. Na baada ya kifo cha kaka yake mkubwa mnamo mwaka 2015, yeye alichukua jukumu la kuilea familia yake, kwani yeye ndiye alikuwa mtoto wa pekee wa kiume aliyebaki. Hivyo ikambidi afunge safari hadi Ghana ili aende kupambana na maisha. Alirudi nchini Nigeria mnamo mwaka 2017 na baada ya kurudi alimzawadia mama yake gari aina ya Lexus. Mnamo mwaka 2019 alitoa wimbo ulioitwa Dumebi, na wimbo huo unadaiwa kufanya vizuri sana na kumvutia mtu aliyeitwa D Prince ambaye aliamua kumsaini Rema katika lebo yake ya muziki iliyoitwa Jonzina World. Mwaka huo huo 2019, wimbo wake ulioitwa Iron Man ulijumuishwa katika orodha ya nyimbo ambazo rais wa zamani wa Marekani Bwana Barack Obama atazisikiliza katika msimu wa joto. Hivyo kutokana na jambo hilo ilisababisha watu waanze kumzingatia mwanamuziki huyu. Ilipofika mwaka 2022 alitoa wimbo ulioitwa Calm Down. Huu ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana na kumtambulisha Rema kimataifa, jambo ambalo lilisababisha mwanamuziki Selena Gomez kuomba kufanya remix ya wimbo huo. Hivyo mpaka hii leo Rema anaendelea kutoa nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri katika ulimwengu wa burudani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hivi karibuni mwanamuziki huyu amekuwa akionyesha vitendo fulani vya kishetani. Kwa mfano, katika onyesho lake la hivi karibuni katika ukumbi wa 02 Arena ulioko London, Uingereza, Rema akiwa jukwani alionyesha vitendo vya ajabu sana ambavyo viliibua hisia tofauti kwa mashabiki zake, kwani alikuwa amevalia koti refu jeusi na kinyago chenye rangi nyekundu, huku akiwa yupo katika sanamu la farasi mweusi ambaye macho yake yalikuwa yanawaka. Pia yeye alivalia nguo nyeusi, huku watu wanaopiga vyombo wakiwa wamevalia makoti marefu yenye rangi nyeusi ambayo nyuma yao kulikuwa na mchoro wa fuvu la binadamu. Na kabla ya tamasha hilo kuanza, ilionekana video katika skrini kubwa ya uwanja huo ikimwonyesha Rema akikimbizwa na watu wenye farasi, kisha yeye akafungua pazia na kuingia katika sehemu yenye mwanga na kupotelea huko. Kama hiyo haitoshi, inadaiwa huko nchini Ethiopia walisitisha tamasha la Rema Ambalo lilipangwa kufanyika mnamo tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 2023 katika hoteli ya Sheraton mjini Addis Ababa. Na sababu ambayo ilipelekea waandaaji wa tamasha hilo kusitisha ni kutokana na picha ambayo mwanamuziki huyo aliipiga akiwa amevaa mkufu wenye mchoro ambao ulionyesha kanisa lililopinduliwa juu chini na msalaba uliogeuzwa chini juu, huku kanisa hilo likionekana kuungua moto. Hivyo baada ya waandaaji wa tamasha hilo kuona picha hiyo, walidai kwamba wanasitisha tamasha lake na hatopaswa tena kwenda kufanya tamasha lolote katika nchi hiyo ya Ethiopia kwa sababu yeye ni mwabudu shetani. Lakini pia kwa kuwa nchi hiyo imejawa imani kubwa ya Kiorthodox, watu wengi kutoka imani hiyo ya kidini walipinga ujio wa mwanamuziki huyo, hivyo ikapelekea tamasha hilo kusitishwa. Si hayo tu, hivi karibuni mwanamuziki huyu amekuwa akiposti picha mbalimbali zikionyesha viumbe vya ajabu kama mashetani katika ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limepelekea kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki zake na watu wanaofuatilia kazi zake, huku wengi wakidai kwamba mwanamuziki huyu amejiunga na Freemason, kwani hivi karibuni amekuwa akionekana karibu sana na Madonna, mwanamuziki ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiaminika kuwa mwabudu shetani. Hivyo baadhi ya watu wanaamini kwamba ukaribu huo umeanza baada ya Rema kujiunga Freemason ili aweze kupata umaarufu mkubwa ulimwenguni. Wengine wanaamini kwamba mwanamuziki huyu ameuza nafsi yake kwa shetani ili aweze kuiteka dunia kwa muziki wake, na wengine wanasema kwamba mwanamuziki huyu anataka tu kuzungumziwa katika vyombo vya habari. Niambie nini maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na usiache kujiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake.